TP Mazembe kuja Tanzania, alikuja kucheza na Yanga kwenye mashindano rasmi.
Yes.
Ukiachia alipokuja kucheza na Simba kwenye hatua ya robo finali. Yanga kwenye mwaka 2016 mlipoteza michezo yote miwili mbele ya TP Mazembe licha ya Yusuf Manji kujaza uwanja watu waingie bure. Unasema Mazembe hii si Mazembe ile.
Yes.
Unaweza kutuhakikishia Yanga hii sio Yanga ile?
Yanga hii sio Yanga ile pia. Lazima tukubaliane nalo kwa sababu zipo za msingi nyingi tu. Sababu ya kwanza, angalia rekodi. Yanga ile iliweza kuwa na rekodi hii unbeaten. Ilikuwa ni Yanga bora, sikatai. Lakini ubora unazidiana kulingana na kikosi ambacho unakuwa nacho, kwa sababu pia Yanga zilizopita za misimu mitatu minne iliyopita haikuwa nzuri. Sawa? Sasa uwezo ukasema Yanga za misimu ile mitatu minne iliyopita ni nzuri kuliko hii. Maana hii imeimarika. Lakini hii kuimarika kwake imepitiliza, imeanza kumeza vikosi vingi vya Yanga ambavyo vimewahi kutokea kwenye msimu. Kwa hiyo Yanga hii ni Yanga ambayo tunasema kwanza ni nzuri. Unaona Yanga ile unayosema haikuweza kufika kwenye hatua kubwa, hatua ya mbali, umeelewa? Lakini hii unaona kabisa tumeingia makundi na bado tunaliendea jambo. Tuna rekodi ya kuchukua ubingwa pasipo kufungwa. Maanake hii tayari ni Yanga nzuri. Ligi haijafika popote pale, tayari mchezaji wetu ana goli 10, maanake anaongoza, si ndio? Hasa kwa mazingira kama hayo, bwana mdogo yule Clement naye huyu anapiga hat-trick, anashindana na mchezaji kutoka nje mkubwa tu. Kwa hiyo maanake kwa mazingira kama hayo unaona kabisa Yanga hii ina watu wengi ambao ni tunasema kwenye michuano ya kimataifa wana endurance kubwa, wana experience kubwa, na vile vile na wao pia wana matamanio kuwa na mafanikio makubwa. Si umeelewa? Sasa kwa mazingira kama ndio maana nakwambia Mazembe ile ambayo ilikuwa iko on form ilikutana na Yanga ambayo iko on form lakini sio bora sana kama hii. Mazembe hii ya sasa hivi ambayo haiko on form inakutana na Yanga ambayo iko on form kuliko ile. Kwa hiyo kwa mambo kama hayo nayokueleza hapo, manake tayari unaiona kabisa mechi mzani umelalia wapi. Yanga anakwenda kushinda hiyo mechi.
Unatamani kusikia maneno ya wachambuzi waanze kuyachambua ya makundi?
Hayo hao wachambuzi ukiwaambia ubadilishe tu jina Yanga iwe Mazembe, wataichambua vizuri sana, wataisifia. Yaani badilisha tu Yanga iwe Mazembe, utaona wanaisifia vizuri sana. Lakini kwa sababu Yanga inatoka Tanzania, ni cha kwao, wao hawawezi kuona huo ubora, hawawezi. Lakini brother, nchi za Afrika zimeipongeza Yanga, La Liga wameipongeza Yanga. We mwingine tunaoishi hapa ni nani ambao usikiri ubora wa Yanga? Ni kwa sababu hiki cha kwetu hatujazoea kusifia cha kwetu. Lakini mimi naamini kadiri tunavyozidi kwenda na kadiri tunavyoliendea jambo, tunavyotaka kufika mbali zaidi, tutawabadilisha mindset. Unajua wenyewe wanasema usipofunzwa darasani unakuja kufunzwa ulimwenguni. Kwa hiyo ulimwengu njia ya kufundisha ni nyingi, mojawapo ni hiyo. Wewe unafanya vizuri, kama mchambuzi alikuwa anaponda, anaenda anabadilika, anatulia, sura inamshuka, anajaribu kuelewa kumbe mpira umebadilika. Mpira wa sasa hivi unahitaji wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini vile vile uwezo wao, technical ability zao ni kubwa, uwe na mwalimu mkubwa, muwe na fedha ili muweze kufika mbali. Na ndio klabu ya Yanga ukizungumza hivi. Sasa Mazembe leo ukiizungumzia eti kwamba ina ubora kushinda Yanga, basi utaanza kuhesabu tu hata mchezaji mmoja mmoja, unaona kabisa Yanga ina kila sifa ya kuwa giant kwenye lile kundi. Lakini kama wao wataamua kuponda, si huwa siku zote hatusikilizi maneno ya mtu. Mkiponda matuongezea hasira, sisi tunafanya vizuri zaidi.
Tumeona kundi la Simba, lakini kuna story kwamba Simba tayari wameshaipata saini ya Manzoki, saini ya Saido, saini ya Kevin Nation Naftari. Ukiangalia wachezaji, unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri kimataifa hususan kwenye kundi lao?
Sioni nafasi ya watani zetu hao unaowasema kuweza kufika mbali kwenye michuano hii. Hapo ndio safari yao imekwisha kaka. Wale washazoea kucheza na Waarabu, Waarabu ambao saa 10 nimekueleza hawaoni. Lakini angalia pale Mwarabu huyu mmoja tu, tena Mwarabu yule mwanangu, Mwarabu ngozi tu. Lakini sio kwamba ile spirit, ana spirit kama ya kwetu tu. Yaani ile kibongobongo sisi tushacheza nao sana hapa. Au umesahau? Sio kucheza nao wao wenyewe kipindi kile. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nikueleze kwamba hawawezi kutoboa kwa sababu ya timu, aina ya timu ambayo ziko pale kwa ubora. Sasa wewe Yanga si tumecheza na Vipers. Yanga ambaye kwa hapa ndani hakuna mtu ambaye anamsumbua. Si umeelewa? Yanga ambaye kapoteza mechi moja tu dhidi ya IF. Na hiyo ni kwa bahati mbaya. Si umeelewa? Wewe uende ukacheze na Viper utaweza wapi? Una mchezaji gani wa kucheza na Viper? Una mchezaji gani wa kucheza na wale naniu? Raja Casablanca. Kwa hiyo mwisho wa siku unawaona kabisa wenzetu, asante kwa kushiriki inaitwa. Hata makampuni ya betting.
Hata makampuni ya betting utaona odds zimekaaje. Watapewa odds nyingi sana. Unaweza kukuta 7 kwa 1.2. Yaani unaweza kukuta yeye mtani anapewa odds ya 7. Ukishaona mtu anapewa odds 7 sio 4, manake hana uwezo wa kushinda hiyo mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu, unaweza kuona kama naongea kiutani, kama kiushabiki, lakini kiuhalisia hawezi kutoboa. Shughuli yake imeishia hapa, ajipange kwa mwakani. Na mwakani yenyewe sasa Azam naona naye analitaka jambo. Siwaoni katika michuano ya kimataifa hata hiyo mwakani, labda shirikisho.
Lakini usajili wa Saido, Kevin Nashon Naftari pamoja na Manzoki utaongeza kitu chochote kwa Simba ukitizama timu yao na hali ya mfuko wao?
Unajua kuna msemo unasema nyumba yenye chakula ndio yenye panya. Yaani panya haiwezi kuja nyumbani kwako kama hamna chakula. Sasa wewe unataka kuniambia Manzoki hajui hali ilivyo saizi kwa watani zetu? Haijui. Anajua kwamba saizi pale kuna swaumu, kuna njaa. Umeelewa? Ukiona mpaka mtendaji anaamua kuondoka, manake timu ina Waswahili wengi, ina vyawa wengi ambao hawapo kwa ajili ya manufaa ya klabu. Mfano wewe, hebu jiulize, watendaji wangapi wamekuwepo katika mpira ambao unaweza ukafanisha kiutendaji na yule mwanamke kama yule. Yule mwanamke anastahili pongezi. Kuna namna ambavyo amelifanya jambo, watu wameliona kweli amefanya kitu ambacho kimeonekana, na alikuwa na msimamo. Na huu mpira unahitaji watu wenye msimamo, hauhitaji watu wenye kupetipeti, watu wenye kusifia sifia all the time. Inahitaji watu wenye msimamo, watu wenye maono, watu ambao wanapokea maelekezo na kuyatekeleza, sio kujali mambo yao binafsi. Sasa kwa mfano yule ana shida gani? Hana shida kununua bati, hana shida kununua nywele, hana shida kununua nguo. Lakini utakuja kumweka pale Mswahili mwenye njaa, cha kwanza ataanza kuwaza familia yake. Ndipo hapo hela baada ya kusajili mchezaji waenda kusajili wachezaji wa mafungu kama hao, mwisho wa siku hawezi kufanya vizuri. Ni kwa sababu ya kutaka mambo yako binafsi kuliko mambo ya timu. Lakini yule alisimama na timu na hawezi kupata kiongozi mzuri kama yule, nakwambia hivyo. Yaani hawawezi. Labda waende wakampigia magoti arudi, lakini hawawezi kwa sababu ya msimamo aliokuwa nao, weledi aliokuwa nao, lakini vile vile kuna kitu ametuonesha kwamba kumbe wanawake wanapopewa majukumu makubwa na wao wanaweza. Si umeelewa? Lakini sasa kwa kuwa si aliwaminya watu, hawapati mzigo, ndio maana wakaamua kufanyaje? Kuondoka. Sasa hao wachezaji unaowasema na wao pia wanafuatilia, wana marafiki zao huko, wanajua sasa hivi wapi kwenye fedha. Hivi kweli Manzoki watani zetu wapeleke hela pale na sisi tuweke fungu pale, ataenda wapi? Katika hali ya kawaida tu. Kuna mtu anataka kufana njaa hapa sasa hivi? Kila mtu anaangalia mazingira ya kupata pesa. Si umeelewa? Kwa hiyo Manzoki kama unavyosema sio rahisi kama ambavyo watu wengine wanavyodhani kwamba ataenda, hawawezi kwenda. Kwanza mwenyewe inabidi asubirie uchaguzi uishe, aangalie nani anakaa pale kiongozi. Kiongozi mwenyewe bando analo. Kwa hiyo brother, hatujaamua tu. Sisi tukiamua kila mchezaji atakayemtaja tuna uwezo wa kumsajili.
Una tetesi zozote kuhusiana na basi kukamatwa ama kuzuiwa?
Ya, tumesikia wenzetu kwamba sasa hivi wanatumia costa hizi za kukodisha hizi zinazopeleka sherehe mikoani, labda kama kuna misiba mikoani, zile ambazo zimeandikwa special hire, wao ndo wanazikodi zile, wanaenda pale Magomeni pale, kuna jamaa anatengeneza sticker zile, wanabandika machata pale ya timu yao, ndo wanaitumia kama nanio. Lakini mimi binafsi sifurahishwi na iko kitu kwa sababu unajua hii ni swala la kuyumba kiuchumi, eh? Kama timu inayumba kiuchumi, mimi sipaswi kufurahia kwa sababu mimi naamini ili niwe mshindani mzuri lazima niwe na timu ambazo na zenyewe zinaniongezea ugumu kwenye kuliendea jambo. Lakini sasa kama unakuwa na timu kama hizo zinatumia, kwa sababu leo wameanza kutumia Costa, kesho unaweza ukashangaa wanatoka kwenye Costa wanahamia kwenye unaweza kachukua hata hivi nani hivi vidogodogo vinaitwaje hivi? Achana na haisi mbali. Kuna hivi vinanio hivi vibajaji sijui, unaweza kashangaa bajaji sita zimeongozana ndani zina wakina Moses. Oya.
Wana bilioni 26.
Kaka anakueleza hivi, na hizo bilioni 26 ndio zinazoleta Waswahili, alafu na kufanya wale ambao wanatenda kazi kwa weledi kuondoa Waswahili wengine pale. Wanaamini kwamba tukikaa tuna mdhamini huyu, tuna mdhamini huyu, klabu tutaendesha, lakini klabu haiendeshwi hivyo. Wajiulize, ukiacha hao wadhamini, klabu kama klabu inaingiza nini?
Ukigundua hivyo, afu nenda kaangalie klabu inatumia kiasi gani kwa siku. Klabu inatumia kiasi gani kwenye mechi, kwenye mazoezi, kwenye bonus, kwenye mashindano ya kimataifa, kusafirisha zaidi ya watu 30 ni kiasi gani? Alafu nenda kakalkulate ile hiyo hela unayoipata kwa wadhamini uone kama inatosha peke yake. So watu wasifikirie kwamba ni rahisi kama watu wanavyofikiria. Na kama hizo hela zingekuwepo, kwanza hazilipwi kwa mkupuo kwamba eti kwa pamoja mnapewa, zinatoka kwa installments. Lakini vile vile jiulize kama zipo, why Costa? Si wangekodi hata mabasi? Si umeelewa? Kaka, sisi tunaenda mikoani, tuna basi pale wanatumia Yanga Princess, wanaweza wakatumia. Unajua kuna wakati sisi tushawahi kuwasaidia kwenye mambo mengi. Hatuwezi kukubali kuona mtani wetu anaathirika na sisi tupo. Mimi nimewaahidi itakapofikia hatua wanachangisha bakuli kabisa, mimi nitawasaidia. Kwa sababu mimi naamini wapo watu wananisikiliza, wapo watu wananiamini. Ikitokea wenzetu wamekwama kabisa hawana kitu, mimi naanzisha kampeni ya kuwasaidia watani zetu bakuli ili mradi waweze kuendesha timu yao. Hatuwezi kukubali washuke daraja. Hawawezi wakashuka daraja wakati sisi tupo, na watani zetu wale sisi tunawapenda, wanapokuwepo wao wanatupa chachu sisi ya kufanya vizuri. Kwa nini leo wateseke wakati sisi tupo? Tumewahi kuwasaidia kwenye mambo mengi, hatuwezi kuyasema, yanafahamika. Leo hii hawawezi kuadhirika wakati sisi tupo. Tuna mpango, tutaongea na rais wetu Hersi, tuone, kwa sababu sisi mabasi tunayo, sawa? Tunayo yale tuliopewaga kipindi kile, tunalo ile jipya na tunalo lile la Yanga Princess lipo. Tunaweza tukawaomba, tukawaazima wakatumia for free tu, si umeelewa? Wasione tu labda ile shida kwamba kwa sababu hao ni watani zetu, ila njano. Pandeni kwa sababu sasa hivi mna shida. Mkikaa vizuri mtarudisha gari yetu. Lakini kutumia ile gari ambayo mimi naijua kabisa ni special hire zile za mikoani, ile kwanza ni kuchafua brandi. Umeelewa? Yaani ilitakiwa wanavyopanda, wanavyokodisha, hakupaswi kuwa hata na mpiga picha mmoja. Kwa sababu ile unachafua brandi. Pale mtu ambaye amewekeza hela yake anaona hey, nimewekeza hela kwenye kitu gani? Anaweza akaondoa, kumbe brandi sio kubwa kama ambavyo tunafikiria. Umeelewa? Na ukiona watu wamefikia hatua ya kukodi, sisi brother tumefikia, tuliwahi kupita kwenye hali ngumu, lakini hatukuwahi kupanda viaisi kama vile vikosta. Haiwezekani. Ile ni kazi ya mashabiki, yale ni magari ya kutumia washabiki wanapokwenda kwenye mechi. Sasa hii wanavyoelekea hivi tutaanza kuona kwenye mafuso, kwenye makontena, kitu ambacho mimi binafsi siwezi kukubali. Tutawasaidia na ahidi.
Ongea na mashabiki, wadau na wapenda soka wa kisoka letu, lakini kama litakupendeza kwa wachambuzi, kama una neno inaruhusiwa.
Kwa wachambuzi wao tusubiri. Wanalia neno lao underdog, silisikiza hivyo, wamesikia makundi lakini sisikii neno nani underdog, kwa sababu washaona pale Yanga atatoboa. Kwa hiyo huo ulimi wamehifadhi maneno, tunawapongeza kwenye hilo, lakini vile vile bado tunaendelea kusisitizana kwamba mimi ni shabiki, sawa? Mimi shabiki, sina mwamvuli wowote, hamna sheria, kanuni wala nini kinachonibana. Mimi nazungumza ili mradi tu nisivunje sheria ya nchi, sawa bwana, na wala nisimkashifu mtu moja kwa moja. Lakini wewe mchambuzi, mwandishi, wewe kuna misingi, kanuni na sheria zinazokuongoza. Ukitoka kwenye hiyo kazi ukijileta kwenye ushabiki, utahukumiwa kulingana na kile ambacho umekisema au umekizungumza. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kila mtu asimame upande wake. Sasa msione sisi tunafaidi. Yaani wewe mchambuzi usione mashabiki wanafaidi kiasi kwamba na wewe sasa unapiga ile utatoa utoi. Utatoa utoi ni za kwetu sisi, data nondo za kwenu nyinyi, kaeni na nondo. Sisi tunazijua lakini hatupendi kuzitumia sasa tunajua wanaotufuatilia wao wanapenda utatoa utoi. Lakini wao kwa sababu wana nondo wawalishe hiyo chakula cha ubongo ili watu waweze kuelewa soka, wavutiwe na soka. Usiwe tu mwandishi kila siku unatengeneza taharuki. Huu ushauri tutaendelea kusisitizana, sio kwamba tunajua sana, lakini tunayaona. Mwandishi anafikia hatua mpaka anahukumu, anasema shughuli imeisha. Hiyo sio kazi ya mwandishi kuhukumu. Mwandishi anachambua afu anaacha. Wewe unayesikiliza utakuwa mwenyewe ushapata picha kwamba hii mechi kwa jinsi ilivyo, huyu atoboi. Sio wewe unahukumu moja kwa moja pale umetoka kwenye kazi umeingia kwenye ushabiki. Sasa kama ni hivyo, wavae na jezi tujue kwamba huyu ni timu hii, huyu ni timu hii, na sisi tunapojibishana tujue hatujibishani na mchambuzi saizi, tunajibishana na shabiki mwenzetu. Lakini kwa wana Yanga niwaambie, tunakwenda kwenye utatoa utoi, tunakwenda kwenye pila push to start. Umeelewa? Gusa unase. Na yenyewe mnafahamu kwamba msimu huu timu yetu iko vizuri, tunahitaji kufika mbali zaidi. Rekodi walioweka wao ya kufika robo finali kwetu sisi sio story. Sisi story yetu inaanzia kufika nusu finali. Kwa hiyo ili tufike nusu finali, kila mtu atekeleze wajibu wake.
Viongozi watekeleze wajibu wao kwa kuleta timu uwanjani na ikatupa matokeo, na sisi tutimize wajibu wetu kwa kwenda uwanjani na kuanikiza matokeo. Staili za kushangilia na nini tutaelekezana, lakini cha msingi tuje wengi tuwafunike. Nimeona wenzetu wanaitana waende uwanjani. Ili umuite shabiki aende uwanjani lazima uwe na timu nzuri. Yanga na timu nzuri. Wewe mwingine una timu gani ya kuita shabiki aje uwanjani? Hao ndio mnataka kuongezea watu ugonjwa wa moyo. Tunaenda msimu wa sikukuu, watu wanataka wastarehe. Wakimaliza sikukuu wameingia mwaka mpya, waanze tena na maumivu ya vipigo? Hapana. Kwa hiyo Yanga ndo tunastahili kuita mashabiki waje uwanjani, kwa sababu mpira tunaoonyesha kila mtu anavutiwa nao. Tunampiga mtu goli nyingi kama kawaida, mechi ya kwanza lazima tushinde goli nyingi ili kutisha dunia kwamba wajue kuna Yanga. Sio, umeelewa? Lakini baada ya hapo niwahakikishie kwa namna ambavyo wachezaji jinsi walivyo wanatamani, na unaona kabisa wanatamani hata hii mechi zingekuwa kesho ili tuweze kucheza tukamaliza nayo ili jambo, ikajulikana kabisa Yanga kafika fainali, sherehe zianze hapa. Kama mama anatoa siku moja ya mapumziko kwa ajili ya kuipokea timu na kushangilia ubingwa, basi tujue moja, umeelewa? Kwa hiyo niwaambie hivyo, yangu ni hayo, lakini kwa watani zetu wao hawana tofauti na emoji.
Jimmy amemaliza hivyo, watani wao wana tofauti na emoji. Tuseme asante, tukutane wakati mwingine.